Mambo mazuri kama kawaida. Mbele yetu mnamuona dada mrembo sana ambaye jina lake anaitwa Safi. Tunafurahi sana tena kukuona siku ya leo ambayo ni after party.
Na mimi nafurahi sana.
Hebu tena kwanza waambie watu kwamba unaitwa nani?
Jina langu Safi.
Safi, unapendeza sana nikikuangalia kuanzia juu mpaka chini unapendeza sana eh? Hebu tuambie siri ya mafanikio ni nini?
Asanti. Asanti sana kuniambia kama napendeza. Okay.
Yeah, so tuambie siri ya mafanikio, nani anakuvalisha na nini, kwa nini unapendeza sana hivi?
Ajivalisha mwenyewe.
Yeah, siku ya jana nilivyokuangalia kwenye party ya Christian Bella, ulikuwa tuseme ile Kiswahili cha Kongo ambacho wanasemaga lumwanga. Ulimpiga mapesa moja yani mapesa mapesa na mapesa na mapesa. Eh? Tuambie kweli, Christian Bella ni mtu ambaye unampenda sana, muziki wake anafanya.
Eh bana, nampendaga kweli, nafataga miziki yake. Surtout napendaga muziki wake unaitwa Msaliti. Ule mziki naupenda sana. Na napenda mziki wa nani kama mama, sababu mzazi wa mtu bana ni hatari sana. Hawezi ukapata pepo ya Mwenyezi Mungu bila mzazi. Wa kwanza ni mzazi, wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, wa pili ni mzazi kwa hii dunia ya Mungu. Yaani amejitahidi, sio kusema amejitahidi, ameimbaga vizuri sana nani kama mama. Yaani nimempongeza sana tena sana.
Kila mtu ambaye niko namuuliza ananiambia kwamba wana wimbo wa Msaliti ndio wimbo ambao waga pia wanaupenda, alafu ndo anataja na manyimbo mengine kama vile jinsi umesema. Kwa nini watu wengi mnapenda sana wimbo wa Usaliti? Au mmeshasalitiwa sana kiasi kwamba ndo ni wimbo ambao unakuwa unawapatia faraja?
Mbo mie sijasalitiwa, lakini naona tu. Naonaga wengine watu kisio na wasaliti, navionaga tu sana. Lakini mimi kwa mimi sijasalitiwa. Sababu mimi na mume wangu tuko sawa tu. Ya tulipendana wadogo tukaoana, mimi naona hakuna shida, lakini naonaga nyumba nyingi sana watu wanasalitiwa. Sasa ile nyimbo Christian Bella Limba Msaliti naipenda sana juu kwetu Afrika, kama kwetu kwenye nilikuwa Uswahilini, yani ile nyimbo ya Christian Bella Msaliti inaingia kwenye kitchen party. Ikishaingia kwenye kitchen party unakutana bana, watu mambo yanakuwa moto. Nikasema hii nyimbo naipenda kweli.
Hivi ndo mara ya kwanza kumuona Christian Bella au tayari ulikuwa umeshawahi kumuona kabla?
Hapana, sijamuonaga. Njo mara ya kwanza kweli kumuona.
Ulivyokuwa unamuona kwenye TV na vile jinsi ulivyomuona face to face live, ulijiambia nini moyoni?
Nimeona tu iko sawa. Niko fresh kabisa.
Na ulijisikiaje kumuona Christian Bella baada mara ya kwanza baada ya kwamba ulikuwa unapenda nyimbo zake, mwisho siku umekuja kumuona?
Unasema?
Ulijisikiaje kumuona Christian Bella after kwamba ulikuwa unasikiliza nyimbo zake, I mean Africa na kokote pale, lakini ndio hivyo baadaye unakuja sasa kumuona, ulijisikiaje?
Nimejisikia furaha sana kweli, kwa kweli nimefurahi. Na njoo kwa maana jana nimemuona nikasema na leo nitarudi nimuone tena. Jana sikupata si ya kupiga naye picha, lakini leo nimesikia anasema hakupata gisi ya kupiga na watu wengi picha, lakini leo inaweza wezekana. Njoo maana nimesema na mimi nikuje nipige naye picha juu namkubali na msapoti sana.
Amesifu sana Boise Idaho na amesema ni sehemu nzuri sana, na ni kweli kwamba upande mwingine hii ndio mara ya kwanza tumeanza sasa kuwaleta wasanii na watu wametoa support kama hii ambayo tuliona jana, watu wengi walikuja eh?
Una lipi ambalo unaweza kuambia wana Boise kwa wasanii ambao hata watafuatia, una lipi ambalo unaweza kuwaambia?
Sijaelewa vizuri.
No, I mean kwa kifupi tu niseme kwamba okay, kutokana na support ambayo watu wa Boise jana waliionyesha, una lipi ambalo unaweza kuwaambia watu wa Boise kwa support ambayo walifanya jana?
Bana, naona kama vile Christian Bella amefurahi, lakini watu hapa wako na tatizo ya kutokutunza, sababu kwetu bana, kutunza unapasha kama umempenda mtu umempenda na unapasha kumsapoti kwa vitu vyake vyote, unamsapoti kabisa, unamtunza, sio kusema se unalipa tu pesa ya kuingia, lakini mila yetu ya kwetu Afrika lazima tutunze musicien.
Lile swala la kutunza maana yake kutoa pesa vile unakuwa unampatia msanii.
Yani kama unafurahia nyimbo lazima sio jo uione tu, jo ukae. Kile kitu boys tuko nacho tena, kile kitu tukiache kweli. Tunatumikia pesa jamani, tusimame. Kama umeamua kumsapoti mtu, msapoti, sio kusema unaweza ukasapoti tu ukamsapoti Christian Bella, hata mama harusi, hata wengine mtu, hata MC, aha, hata wewe pia kameramani unakuja ewa uko pale kwenye kamera, mtu anakuja na kutunza na kumwaga hela juu, na wewe unatuangazia vizuri kwenye kamera yako. Nasema bana, Elvis anakuwa na kamera vizuri, acha na yeye ni mtunze. Kwetu tunavifanyaga sana. Sasa na hapa naweza omba watu wa Boise na hapa viwe hivyo, tusapotiane kabisa.
Okay, baada ya Christian Bella, una maoni gani? Ungependa nani akuje baada ya Christian Bella?
Naweza penda watu wote wakuja, lakini mwenyewe mimi naona naweza kuja hapa na kufa. Ferre Gola.
Oh, wewe ni mpenzi sana wa Ferre Gola.
Ule naweza kufa kweli. Ule mama yani naweza nikazimia.
Unajua mimi nilifikiri utaniambia Diamond, wakina Fally, wakina Innoss'B ambao ndio saizi wamekuwa na majina makubwa. Kumbe mwenzangu upo kwa Ferre Gola.
Ule ya ule naweza nikakufa kweli, nikazimia. Naweza nikazimia nikimuona hivi. Yeah. Kuna ule na wengine mwenye ni natarajiwa kusema ningeli anaingia tu hapa natoa pesa yangu Lucky Dube.
Lucky Dube ambaye amekufa 2007 kama sijakosea.
Njo wa musicien napendaga mimi sana. Lakini na Christian Bella nampenda sababu anaimba wafali wote banani na wapenda tu. Lakini kuna mtu anakuwa iko unamtizama unasema huyu mtu lazima nimsupport. Ferre Gola.
Hivi kuna wimbo gani ya Ferre Gola ambao unaujua vizuri?
Najua tu nyingi.
Hebu tuimbie japo hata moja ambayo inakuja haraka haraka kwenye kichwa chako.
Hapana.
Mimi nikafikiri kwamba labda okay, tukikupatia nafasi ya kuimba ndio sasa utashuka na maandiko vizuri.
Hapana, nitaimba ingine siku.
Okay. Asante sana kwa muda wako Mama Safi au Sister Safi.
Asante.
Music.